Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Baraka, ninawakaribisha kwenye kipindi cha Baraka za Asubuhi. Mimi ni Mchungaji Baraka kutokea kanisa la Winners Chapel International lililoko pale ndani ya 4H hapa Tanga. Wana wa Mungu, asubuhi ya leo tunapoianza siku yetu, kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Wana wa Mungu, tunapoianza siku hii asubuhi ya leo, ninakuombea kwamba ondoka ukaangaze katika biashara zako, katika ndoa, katika kila eneo, ondoka ukaangaze. Ni namna gani unaweza kwenda na ukafanikiwa siku yako ikawa njema? Ni kwa kufanya haya yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisha siku ya leo una bidii. Haleluya! Ni wale ambao wanaondoka na kuwa na bidii kwenye biashara zao, kwenye kila eneo, kwenye ofisi zao, ni serikalini, kwenye umejiajiri sehemu unatafuta, hakikisha una bidii. Haleluya! Wanaoangaza ni wale ambao wana bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya kinasema ondoka uangaze. Auangazi hivi hivi mpaka una bidii. Jambo la pili, hakikisha una nidhamu siku ya leo. Una nidhamu ukiwa kwenye chombo cha usafiri, ukiwa ofisini kwako, ukiwa popote, hata kama uko ndani ya chumba peke yako, hakikisha una nidhamu katika mapato yako, katika fedha zako, hakikisha una nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Nami kama mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo ninakuombea neema kuwa na nidhamu kila eneo la maisha yako, ipokee katika jina la Yesu. Jambo la tatu, hauangazi hivi hivi, unaangaza kwa kuwa na mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri na wale unaofanya nao kazi, mahusiano mazuri na unaokutana nao safarini, kwenye haisi, unaokutana nao kazini kwako. Usiwe mtu wa visasi, mtu wa visirani. Hakikisha una mahusiano mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, mimi kama mchungaji Baraka wa kanisa la Winners, kitu kimoja nimejifunza hapa duniani, asilimia kubwa ya kufanikiwa kwetu kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma zetu ni mahusiano. Haleluya! Usiseme sihitaji watu, unahitaji watu, na watu ni mahusiano. Na kuombea, hakikisha una mahusiano mazuri. Sitasikia vikao vya kulalamika juu yako, vikao vya kutatua migogoro kwa ajili yako. Hivyo vikao na vibatilisha katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, siku ambayo Mungu atakufanikisha na kukumbusha kurudi kumshukuru, kurudi kumwambia Baba asante. Kitabu cha Yeremia sura 30 na mstari wa 19 kinasema itasikiwa sauti ya shukrani, na baada ya kumshukuru Mungu atazidisha. Kumbuka kumshukuru Mungu kila wakati, kumwambia Baba asante kwa hatua hii mpya nimepiga. Baba asante kwa kuwa nina ofisi. Baba asante kwa sababu umenipa watoto. Baba asante kwa sababu ya ndoa. Kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, Mungu anatenda. Na napohitimisha nikwambie mwana wa Mungu, hakikisha tupo katika mwisho wa mwaka. Tupo katika mwisho wa mwaka. Tarehe hii tunafunga mwaka 2021. Hakikisha unakumbuka kuchukua hatua, acha kuahirisha. Watu wote ambao wamekwama ni wale ambao wanangojea wapate pesa nyingi ndipo waanze, wapate pesa nyingi ndipo wajaribu kununua kiwanja, wapate pesa nyingi ndipo wafungue biashara. Acha kuahirisha, anza hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 22 kinasema iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkujidanganya. Nini maana ya kujidanganya? Kujidanganya ni kuahirisha, kwamba unangojea upate pesa nyingi, kwamba unangojea upate mtu wa kushika mkono. Anza hivyo hivyo, acha kuahirisha. Haleluya! Ilo pepo la kuahirisha kila mwaka lishindwe katika jina la Yesu. Nami kama mpakwa mafuta wa Bwana ninakuombea vile ambavyo umevikusudia mwaka huu, umekusudia kujenga, kufungua biashara, kufungua supermarket, kupeleka kipindi kwenye TV, redioni, kuleta kipindi chako hapa Tanga TV. Acha kuahirisha, njoo chukua hatua ya imani. Wanaofanikiwa na kustawi ni wanaochukua hatua. Neema ya kuchukua hatua na kuombea katika jina la Yesu. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 17 kinasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa.
Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Hakikisha unatenda, hakikisha unachukua hatua. Haleluya! Mtu anayejidanganya kwamba ana imani na hachukui hatua, imani yake imekufa. Hana imani, ni mpagani tu. Ni vile tu kwamba na jina zuri la kujilingishia mtaani, lakini yeye ni mpagani kama wapagani wengine. Imani inathibitika kwa kuchukua hatua. Haleluya! Chukua hatua. Unawaambia watu umebarikiwa, kuthibitisha kwamba umebarikiwa, chukua hatua kuwabariki wengine. Kalipia mtoto karo. Kuna kijana pale anatamani kuenda shule, kamlipia karo aende shule. Kuna watoto yatima pale, ukanunulia viatu. Hiyo ndio imani. Haleluya! Asubuhi ya leo ninakuombea neema ya kuchukua hatua katika jina la Yesu. Kwa kuhitimisha, tunataka kwenda kuibariki siku ya leo na kuiombea hii siku, Mungu aweze kufanya na kugeuka kuwa msaada katika kila eneo la maisha yetu. Hapo ulipo jiambatanishe pamoja na mimi na tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakubariki. Asante Mungu mwema, hii ni siku umeifanya Baba ili tukutukuze. Umeifanya ili siku hii nene mema. Tumerudi asubuhi ya leo kusema asante kwamba kulala na kuamka ni fadhili zako. Asante Bwana, tunaiombea siku hii ikahitimishwa kwa ushuhuda mzuri katika jina la Yesu Kristo. Chochote itakachofanya kwa maisha yetu kikafanikiwe Baba, katika biashara zetu kukawe na faida, katika ndoa zetu kukawe na amani, popote itakapobisha hodi tukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa maisha yako msikilizaji na mtazamaji wetu Baba, ninaamuru maisha yako siku ya leo ukapokee faida, utakapobisha hodi ukafunguliwe, biashara yako leo ukatembelewe na wateja. Mungu afanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Na kuombea roho wa ubora, na kuombea roho wa nidhamu, na kuombea roho wa bidii katika jina la Yesu. Mungu akufanikishe, Mungu akuheshimishe. Viongozi wetu wa serikali tunawaombea, shughuli zote za kitaifa, Wizara ya Elimu, mitihani inayoendelea na majukumu yote hapa nchini tunayaombea. Wanaosafiri tunawaombea, wanaofuata mizigo ya biashara tunawaombea, wataenda salama, watarudi salama. Kila mipango ya adui imebatilishwa. Hii siku itanena mema na utukufu ni wako Bwana. Sante kwa kuwa imekuwa. Sante Bwana, utukufu ni wako. Tunaiombea TV hii, Tanga TV, ikazidi kufanyika baraka kwa kila mmoja, ikazidi kufanyika baraka kwa ufalme wako. Sante Bwana, sante Mungu mwema. Jehova, tunakutukuza. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo nimeomba. Hapo uliposema amina. Kwa kuhitimisha, kumbuka ya kwamba mimi naitwa Mchungaji Baraka, ninachunga kanisa kubwa linaitwa Winners Chapel International linalosimamiwa na askofu mkuu Askofu David Oyedepo kote ulimwenguni. Haleluya! Makanisa yetu yapo kote ulimwenguni, lakini kwa hapa Tanga tunapatikana pale ndani ya 4H. Nikukaribisha ibada zetu siku ya Jumapili zinafanyika kuanzia saa 2 maombi mpaka saa 3 na saa 3 kamili mpaka saa 5:30 tunakuwa na ibada kuu. Lakini siku za katikati ya wiki kuanzia saa 10 mpaka saa 11 ni mazoezi ya watu kujifunza kutumia vyombo vya mziki na kujifunza kupiga kinanda, kupiga drums. Na ikifika saa 11 kamili tunaanza ibada kuu mpaka saa 12 dakika 45. Tunakaribisha watu kutoka dini zote, lugha zote, makabila yote, na Yesu Kristo ni Bwana. Baki umebarikiwa. Na maalum kwa ajili ya TV tunaiombea. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Hamtapungukiwa, hamtaishiwa, hamtakwama katika jina la Yesu Kristo. Na wote ambao wamesikiliza kipindi chetu asubuhi hii, na waombea Mungu awafanikishe, Mungu awatende mema, awafanye wa baraka, na utukufu ni wake peke yake. Katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Usiache kufuatilia Tanga TV, vipindi vyetu vyote vinavyoendelea, lakini pia kumbuka kusoma neno la Mungu. Haleluya. Usiache kusoma neno la Mungu. Ukiwa kwenye biashara yako umeketi unangojea mteja, soma neno la Mungu. Yoshua sura 8 mstari wa kwanza anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapostawi sana katika biashara yako na kila eneo. Kumbuka kusoma neno la Mungu, kutafakari na kufanya maombi. Mungu akubariki.
Na uwe na siku njema, siku iliyobarikiwa, siku yenye baraka tele. Ninaitwa Mchungaji Baraka, ninachunga kanisa la Winners Chapel International hapa Tanga. Barikiwa na uwe na siku njema.